Bei Beti inakuja hapa nchini Tanzania, na kwa upande wako Mwijaku kama mdau wa betting Tanzania, unategemea hasa kukiona nini kwenye upande wa betting, hasa kwenye upande wa Vunja Bei Betting?
Moja kati ya changamoto kubwa tulikuwa tunaipata kwenye kubeti ni cash out. Hakuna mtu asiyejua. Unapata mzigo wako, unataka kufanya zako matumizi, kwenye ku cash out inakuwaga shida. Nilimwambia Vunja Bei Beti, usije ukachukulia vitu ambavyo unavichukua kwa sehemu nyingine. Yaani kama watu wengine ambao wanatuletea matatizo yao unahamisha kwako. Hakikisha kwenye ku cash out usiwe na shida. Yaani mtu mzigo wake ameupata, kampiga, kaondoka na milioni zake mbili, anataka kuzihamisha, mara mtandao sijui nini, mara system iko slow. No, Vunja Bei akanambia mzigo ninaoleta, mfumo ninaoleta, system ninaoleta, hiyo swala la cash out sijui kuwa slow, sijui mtandao kusumbua, no way out. Kwa hiyo kazingatia kwanza kwenye ku cash out, unaweza ukaamua cash out muda wote. Yaani mzigo wako umekula sasa hivi, unaona game imeisha, umeondoka na mpunga, unasema ngenge ngenge, unauhamisha. Unatoka kwenye account ile unaingiza kwenye account ile. Lakini nyingine system yake iko faster. Mfumo wake uko faster vibaya mno. Yaani game ikiwa live unaweza ukapanga matokeo yake. Game ikiwa live. Game iko live. Unapanga matokeo yako, unaona hapana, mbona kama nilikuwa nimeweka keka sio, unafanya mabadiliko. Utapata mfumo gani huo mwingine zaidi ya Vunja Bei Beti? Lakini kubwa nilolipenda odds. Game ya jana ulioangalia, najua game ya jana watu wengi wameidis jana game ya Arsenal kwa sababu game iliyopita ilikuwa kali ile, si ndio? Sasa jana ile sare ya Arsenal, kuna mtu alitabiri sare dakika za mwisho, alafu alienda vizuri akasema hii ni penalty. Magoli alikuwa kwa penalty dakika za mwisho kabisa.
Okay, Mwijaku kubaki sasa kwa ulikuwa Zanzibar jana na tulikuwa una perform pale na Mfalme Ali.
Sema mwanamuziki mkubwa Afrika Mashariki na dunia.
Naona okay, bwana mziki. Naona kuna baadhi ya wachambuzi wamekuwa taki kwamba wewe kila siku uko na Alikiba, mbona mzoea bosi tajiri?
Sasa nataka mimi labda niwe natajiri, nataka niwe na nani? Yaani nikakae na maskini, mimi siwezi kukaa na maskini. Kwanza sina rafiki maskini mimi. Nilikuwa na rafiki maskini mmoja tu, siwezi kwenda bungeni, Baba Levo. Mimi sina maskini, rafiki maskini sina mimi.
Ana mjengo lakini baba
Sasa nyumba ndio utajiri, uwekezaji nje ya mjengo. Mimi nimejenga gorofa miaka 3 nyuma iliyopita. Sasa hizi nafanya uwekezaji wa baadaye. Yeye ndio kwanza anahangaika sehemu ya kulala. Aje kumaliza sehemu ya kulala, aje kuweka uwekezaji. Leo hiyo mimi niko wapi?
Lakini anasema wewe na wasanii wenzako ndo mnaokota kwa matajiri.
Yeye mwenyewe anaokota na tajiri anataka kumpunguza. Au hujui hilo?
Kwa nini sasa anataka kumpunguza?
Ah, hujui. Nitafute baadaye kwambia kwa nini anampunguza mdomo, kamdomo.
Umeona lakini disi ya Divoice kwa Mfalme?
Ah, Divoice kwa mfano huwezi kumweka eti mimi nikae nione disi ya Divoice kwa mfalme. Ni sasa unachukua chumvi unapeleka kwenye bahari. Ndugu yangu ni vitu vidogo, mwache mtoto aongee. Wewe ni vitu sio level yake ile. Ni kitendo cha kusema tu kumuongelea tu mimi unanivunjia heshima. Mimi nimeongelee mtu alikuwa madrasa na ghani wamemlazimisha kuimba. Vipi ndugu yangu?
Si una chochote cha kuongezea dhidi ya uzinduzi huu?
Naomba niwaambie watu kikubwa cha kufanya sasa hivi ni kuingia haraka kwenye kodi ya ushindi. Kuwa kwenye kodi ya ushindi ni ipi? www.vunjabebet.co.tz, hiyo ndio kodi ya ushindi. Baada ya hapo unaangalia. Jana kuna watu wamemuumiza Mwindi, lakini watu wamemuumiza Vunja Bei Mswahili mwenzetu. Watu wamemuumiza Mwindi, lakini watu wamekuja kumliza Vunja Bei Mswahili mwenzetu na mambo mazuri. Niwahakikishie system waliokuja nao Vunja Bei sio system mlizozoea. Yaani mzigo uko faster, supersonic speed. Unatakiwa kufanya ni kuhakikisha unaingia kwenye familia ya kitajiri Vunja Bei Beti.
Mwijaku, wewe sio mara yako ya kwanza kuwa influencer kwa beti.
Kwenye beti.
Yes,
Toka beti nilizoziona zote, system mfumo huu hapa, nimenyosha mkono juu, nimesema huu ndio mfumo tunaotaka.
Wengine wote tupo huko.
Nakwambiaje, mfumo ambao unakula, mfumo hata kama hujasoma unaweza ukaoperate. Yaani umekuwa friendly kwa binadamu, hata kama hujasoma unaweza ukaoperate. Huwezi kupata mfumo mwingine zaidi ya huu.
Ilikuwaje kwenye beti ya Mwambino ukatoka sasa?
Sasa katika maslahi watu hawana hela, utaanza kunimudu mimi. Mimi ni expensive.
Lakini ulisaini mkataba
Nilisaini, lakini sasa ukisaini mkataba ukiisha una mapato unataka yaongezeke. Hana hela utafanya nini?
Wao walishindwa kukupa hela.
Hawana hela, wana hela kunilipa sasa wanachechemea. Nachechemea. Nilianguka ukaninyanyua mpaka njia, nachechemea. Ndo hali yao sasa hivi.
wakati show ya Mwanza zaidi ya milioni 500 amesema ameingiza, hana hela.
Ndugu yangu nisikize nikwambie, akili ya kuambiwa changanya na kwako. Wewe bado mtoto mdogo unakuwa. Una bale, umeshabale. Wewe unatoka Alikiba, unaona watu wanaenda kumtunza. Ni watu wakazi wa Mwanza. Yeye katunzwa na nani? Mashalavu, Amigel. Sijui nani. Ni watu wake, yani wamewabeba, wamewapa hela waje kutunza afu zinarudi kwake. Huo ni utoto.
Kwani kuna ubaya Mwijaku akitunzwa na wafanyakazi wake, marafiki zake?
Sasa huo ni utoto. Tunzwa na wakazi wa eneo. Tunzwa na wakazi wa eneo. Watu wa Mwanza ndo wakutunze. Matajiri wa Mwanza.
Okay. Mwijaku, jana ulikuwepo Zanzibar, hongera sana kwa kuweza
Vipi ndugu yangu?
Nilikuwa na mwaliko wa mkubwa wa rais wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar.
Lakini sasa ngoja kwanza. Asubuhi umekandia.
Nini?
Umekandia kwa Alikiba kwamba show yake ilikuwa mbovu na wewe ndio umekandia.
Kandia nini? Nani kakandia? Wapi?
Au alikandia ni nani?
Mimi mwenyewe wapi nimeongea?
Wewe unaizungumzaje show?
Show katika moja kati ya show kubwa ambao watu tulikuwa uwanjani kila mtu alisema huna deni Alikiba. Ni show ile.
Amelipwa bei gani kwani?
We mpunga mrefu.
Shilingi ngapi?
Unajua ukishalipwa na serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, unajua hela yake.
Ah, kwa serikali ndio imelipa.
Ukishasikia bwana unauliza taarabu Pemba tena. Ni sherehe za muungano. Unalipwa hela na serikali. Na hela ya serikali unaijua mdogo wangu. Hautaki kuhesabu.
Na
Unaambiwa tu chumba hichi hapa ni hela zako.
Okay?
niliona watu walikuwa wanazungumzia pamoja na msemaji wa Yanga alisema itakiwa wa balance awepo si nani Alikiba ni Simba.
Sasa wale serikali inaangalia vitu viwili. Hawawezi kuleta msanii muhuni, msanii unavaa milegezo, unaongea nonsense. Wanaleta msanii ambaye hata taswira itaita nzuri. Ukimtoa Alikiba kuna msanii gani mstaarabu? Hakuna.
Hata ndugu yako Harmonize unamkana.
Harmonize mstaarabu, lakini Harmonize alikuwa na show sehemu nyingine. Jibu unalo, twenzetu mdogo wangu. Hala. Yanga.
Naomba irekodiwe. Subiri Mwijaku, naitaka.
Nanunua.
Subiri. Shika. Shika, subiri kwanza.
Simu yako moja bei gani? Simu yako moja, simu moja bei gani unauza?
500,000, 500,000 pale.
500,000. Simu 10 shilingi ngapi?
Chukua clip. Subiri, shika.
Simu 10 bei gani?
Twende twende. Piga hesabu. Ehe.
Tarehe 3 wana mao.
Ehe. Eh.
Ukifanikiwa kuifunga Simba tarehe 3 nanunua simu 10 kwa shilingi 500,000 5.
Eh. Eh. Eh bwana.
Simu 10 na hizo nisikize, na hizo simu 10 nikinunua mimi nitawagawia baadhi ya mashabiki kindakindaki wa Simba.
Mwijaku. Mwijaku. Eh. Wa Simba. Eh bwana, Sadaka Phone simu zipo za kutosha. Mwijaku, Mwijaku.
Simu 10 na ole wako na mimi na ole wako, mtufunge nije kufuata simu uwe hauna.
Ehe.
Tutakosana.
Sawa.
Na sisi tukikufunga nitanunua simu kwa shilingi 300,000 3. Tukikufunga nanunua simu kwa 300,000 3.
Eh bwana, ahadi ni deni.
Ahadi ni deni.
Ahadi ni deni.
Tukimfunga nanunua simu kwa 300,000 300,000, simu 10. Maana unaingia sala 200,000 kila simu moja.
Na sisi Vunja Bei Beti tutaongeza za kwetu.
Nipe maneno.
Ninasema sisi Vunja Bei Beti tutaongeza, tutanunua 10 nyingine.
Tutanunua ngapi? Akitufunga tunanunua 10 na tukimfunga tunanunua tena.
Vunja Bei Betting?
Moja kati ya changamoto kubwa tulikuwa tunaipata kwenye kubeti ni cash out. Hakuna mtu asiyejua. Unapata mzigo wako, unataka kufanya zako matumizi, kwenye ku cash out inakuwaga shida. Nilimwambia Vunja Bei Beti, usije ukachukulia vitu ambavyo unavichukua kwa sehemu nyingine. Yaani kama watu wengine ambao wanatuletea matatizo yao unahamisha kwako. Hakikisha kwenye ku cash out usiwe na shida. Yaani mtu mzigo wake ameupata, kampiga, kaondoka na milioni zake 2, anataka kuzihamisha, mara mtandao sijui nini, mara system iko slow. No, Vunja Bei akanambia mzigo ninaoleta, mfumo ninaoleta, system ninaoleta, hiyo swala la cash out sijui kuwa slow, sijui mtandao kusumbua, no way out. Kwa hiyo kazingatia kwanza kwenye ku cash out, unaweza ukaamua cash out muda wote. Yaani mzigo wako umekula sasa hivi unaona game imeisha.